Kwingineko ni kwamba mhubiri James Maina Ng'ang'a atalazimika kulala korokoroni kwa siku ya pili mtawalia akisubiri ombi lake la kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Ng'ang'a ambaye alifikishwa mbele ya mahakama ama hakimu mkazi wa mahakama ya Limuru Timothy Ole Tanchu alikana mashtaka yaliyokuwa mbele yake yakiwemo kusababisha kifo cha Mercy Njeri mnamo tarehe 26 mwezi wa Julai na pia kufanya ukuruba na maafisa wa polisi kwa kutoa habari za uongo zilizofungamana na kifo cha marehemu. Vilevile maafisa wa polisi Patrick Baya na Christopher Nzilu walifikishwa mbele ya mahakama ya Limuru kwa kesi sawia na inayomkabili Kasisi Ng'ang'a.
Hello? Yeah, you must exit.
Jina la mhubiri James Maina Ng'ang'a si geni katika vyombo vya habari. Ni mhubiri maarufu sana katika kanisa la Neno Evangelism hapa jijini Nairobi.
You must exit.
Kwa waumini wa kanisa lake si mhubiri shupavu tu, bali ni chombo maalum cha kuwasilisha Injili na kuteka hisia za kondoo wake. Ila kwa sasa pameharibika jambo. Mapema leo mhubiri huyo alikumbwa na nuksi kwa kujipata katika mazingira tatanishi kwake. Dakika chache kabla ya saa 4,
Patrick Kahindi Baya.
Ng'ang'a huyo mikononi mwa polisi katika mahakama ya Limuru. Alizoea kusimama kwenye mimbari, ila wakati huu akawa mgeni kizimbani. Macho yote yakamtazama kwa makini. Ng'ang'a alionekana mtulivu, akubabaishwa na umati uliokuwa umemtumbulia macho. Umati uliotaka kumwona jamaa aliangaziwa kwa kina na vyombo vya habari. Baada ya kusomewa mashtaka, Ng'ang'a akiwa mbele ya hakimu mkazi wa Limuru Timothy Ole Tanchu alikana mashtaka yanayomkabili yakiwemo kusababisha kifo cha Mercy Njeri mwezi uliopita na pia kupanga njama na maafisa wa polisi kuhusiana na kifo cha marehemu. Aidha, maafisa hao Patrick Baya na Christopher Nzilu walifikishwa mahakamani kwa kesi sawa na hiyo, japo walikana mashtaka hayo. Mhubiri Ng'ang'a anakabiliwa na mashtaka matatu: kusababisha ajali kwa kukiuka kanuni za barabara, kukosa kuripoti ajali na kutoa habari za uongo.
By the fact that he's a police officer, he knows what his duties are. Not only
Mawakili Cliff Ombeta na Asa Nyakundi walitaka mahakama kumwachilia Ng'ang'a kwa dhamana, huku wakilalamikia kuwa kesi dhidi yake haina mashiko yoyote. Hata hivyo, familia mwenda zake ilikuwa na matumaini makubwa kuwa haki itapatikana.
Naona maneno sasa itaendelea mzuri, ndio ionekane ni nani aliua hiyo mtoto yangu. Na wakati tulienda pale na wale tulikuta hapa kwa hiyo scene, tulikuta watu wote waliona Ng'ang'a akitoka kwa hiyo gari, walikuwa wanasema ni Ng'ang'a. Na ujue watu si ati ni waguruki ndio waseme mtu ni Ng'ang'a. Kama watu waliona ni Ng'ang'a na ni mtu anajulikana sana, kwa nini anakuja kujifinya? Hata kitu ile angefanya ni kuja kwa koti, aende kwa polisi, awambie nilifanya hii na hii, lakini hii maneno kwa maana ni accident, tungefanya tusikizane sisi zote. Lakini ni kwa nini anaenda kuwekelea maneno ingine?
Hii appeal yangu haijatoka kwa mtu, imetoka kwa Mungu, kwa sababu for last 3 years nilikuwa tu naona giza, hakuna kitu nilikuwa nikiona. Kwa hivyo hata mimi ni gari na ninalilia hiyo with my family. Ile kidonda Ng'ang'a ameweka kwa familia yangu, maybe atubu, arepent.
Kwa vyovyote vile, hatua ya Ng'ang'a ya kuonja makali ya sheria huenda ikawatia wahubiri wengine wenye nyendo kama zake kuwajibika pakubwa. Elvis Kosgei, KTN News.